Kuguna, kupiga na kuguna kukubwa kupi? Basi kupiga ndio kubaya zaidi, haramu. Sallu ala nabi.
Allah.
Sasa wewe usema hata mimi nimesema msimgune tu, lakini kupiga inasema hakuna hiyo. Kwa hiyo mimi nitampiga, lakini kuguna wewe unaelewa vizuri kweli. Sallu ala nabi. Jamani, tuko sallu ala nabi. Wale wachuoni wanafanya kazi kubwa sana. Sasa katika jambo hili la adhana, katika nasu unapata mtoto akizaliwa ni sunna umwadhinie kulia na kushoto umkimie. Sawa sawa, unamwadhinia kulia na kushoto kwa sababu unamkaribisha na neno zuri, unamkaribisha na neno.
Nzuri.
Sasa wanawachuoni akaona, ala, mtu aliyekaribishwa vizuri hivi hata kusindikizwa asindikizwe vibaya, si vizuri? Basi maadamu kakaribishwa na neno la Allah na anasindikizwa na neno la nani? Ya Allah, ndio sasa kwenye kaburini anaadhiniwa. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alafu ndani yake kuna faida kubwa. Kwa sababu gani? Ile adhana yenyewe ina siri kubwa sana. Mtume anasema idha udhina alqarya, idha udhina alqarya, kijiji kinapokuwa pale pameadhiniwa, amanaha Allah min adhabihi fi tilka alyawm, kama kulikuwa na adhabu ishuke pale, Mwenyezi Mungu anakisalimisha kile kijiji kisipate adhabu kwa sababu ya baraka ile adhana. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Jamani tupo eh? Kile kijiji kinapata salama kwa sababu ya ile nini? Adhana ina siri kubwa sana. Sasa adhana hiyo ndio inapeleka kwamba moja katika vitu vya faida kwa kaburini, wale kuna munkara wa nakira ambao wao wanauliza maswali. Tena maswali akikuuliza ukishindwa utashughulikiwa hapa. Sallu ala nabi. Kuna vitu vimeitwa katika Uislamu shiaru, maanake maadhimisho. Kuna shiaru almayit, maadhimisho ya maiti. Yaani ukifanya kinyume cha maadhimisho inakuwa mazarul mayit, kumdhalilisha maiti. Tumetoka kule na Jalali, tumetoka kule na Nyiradi, zile ni shiaru, maadhimisho ya maiti. Lau tungetoka kule tunakuja kimya kimya na tusimulia habari ya mipira na habari ya mashamba, ile ni mazarul mayit, ni kumdhalilisha maiti. Kwa sababu nyinyi hampeleki paka yule, mnapeleka binadamu yule, ambapo mnapoleta zile nyiradi yunam, ananeemeka. Sawa sawa. Mnapoleta habari zingine yulam, anasikia machungu. Mleta habari zingine anasikia machungu, lakini mkileta zile habari za nyiradi na nini, ananeemeka. Sallu ala nabi. Kwa maiti yale yaliyowajibu kwa sisi kumfanyia sisi, yaliyowajibu ni manne: kumuosha, kumtia sanda, kumsalia na nini. Yaani tusipofanya sisi ni fardhu kifaya, tunapata laana. Lakini kuna mambo ambayo ya faida kwake yeye, ndio inaitwa shi'arul mayiti. Sasa ziko nyingi sana. Moja, Sheikh ametusomea talqin hapa. Talqin katika shi'arul mayiti, ambaye Mtume asema idha mata ahadukum wa sawaitum alayhi turab, anapokufa mmoja wenu alafu mshamfunika kwa udongo, falyakum ahadukum ala ra'si qabrihi, mmoja wenu asimame kwenye kaburi, kwenye kichwa cha kaburi ya yule marehemu mliomzika. Thumma liyaqul, kisha aseme ya fulani ibn fulana, amwite jina, fa innahu yasma'u la yajibu. Kwanza anasikia, hajibu chochote. Hatua ya kwanza hajibu chochote, anasikia. Sawa sawa eh? Thumma liyaqul ya fulani ibn fulana, thania, kwa mara ya pili aseme innahu yastawi qaida, maiti yule anasimama kukaa kitakotako. Thumma.